Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tuseme tena, mkumbuke muumba wako siku za hapa. Ukifanya mistake hapa, unafanya mistake pale. Ukikosea hapa mwanzo, utakosea kule. Kule kwenye ujana ndiko mahali kwa kukusanya hekima ya uzee wako. Ukizeeka unazeeka na hekima. Ukizeeka unazeeka na heshima. Ukizeeka unaacha legacy, unaacha mausia, unaacha hazina. Unakuwa modo, watu wanasema nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama mtu fulani. Hekima lakini lazima ijengwe huku. Usipoijenga huku utakuwa mzee na hakuna kitu. Vijana wengi siku za ujana badala ya kumkumbuka Mungu ndio wanamtupa Mungu. Alafu siku za uzee ndio wanajifanya kuja kumsogelea Mungu, wakati huo wameshakongoloka. Hawawezi kukimbia, hawawezi kumtumikia Mungu, hawawezi kufanya moja mbili tatu, hawana nguvu tena.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.
Nguvu za kijana kwa kanisa. Nguvu za kijana kwa kanisa. Andiko la msingi ambalo tutalitumia katika somo la leo linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 14b. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14b. Maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo somo la leo nimeitoa katika mstari huu na nitakwenda kuyaongelea mambo matatu ambayo yametajwa katika andiko hili la msingi. Nitasoma na maandiko mengine mengine, lakini hata maandiko nitakayosoma yatakuwa yanajenga katika mstari huu ambao nimeusoma. Kwa hiyo huu mstari ni wa muhimu, tutaenda nao mwanzo wa mahubiri au mafundisho haya mpaka mwisho. Tunazungumza kuhusu nguvu za kijana kwa kanisa. Mungu anawategemea vijana. Shetani anawategemea vijana. Taifa linawategemea vijana. Kwa nini? Kwa sababu vijana wamepewa hazina tatu na Mungu. Hazina hizi zimewekwa kwa vijana na hazijawekwa kwa watu wengine. Hazina ya kwanza ni nguvu. Maandiko yamesema vijana mna nguvu. Nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa hiyo hazina ya kwanza ambayo Mungu ameiwekeza katika maisha ya vijana ni nguvu. Na hazina ya pili ambayo Mungu ameiwekeza kwa vijana ni neno. Maandiko yanasema pale, na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Na hazina ya tatu ambayo Mungu ameiwekeza kwa vijana ni ushindi. Pale kipande cha mwisho kinasema, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa Haya ndio mambo matatu, ndio hazina tatu ambazo Mungu ameweka ndani ya kijana. Kwa hiyo Mungu amezihifadhi hizi hazina ndani yako, lakini shetani kwa sababu anajua hiyo ndio hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako, shetani na yeye usiku na mchana anakesha akitafuta kuziondoa hizi hazina tatu katika maisha ya kijana. Ni nini shetani anakitafuta kutoka kwako? Anatafuta kuondoa nguvu za Mungu ndani yako, anatafuta kuondoa neno la Mungu ndani yako, anatafuta kuondoa ushindi. Kwa hiyo unakuja kushangaa leo vijana wengi hawana nguvu, hawana nguvu za Mungu wala nguvu za kazi, hawana neno la Mungu ambalo ndio itakiwa liwe linakaa ndani mwao. Watu wanaoongoza sasa hivi kwa kutokuwa na neno ni vijana. Hawana nguvu, hawana neno. Na jambo la tatu, wamemshinda ushindi. Pia ushindi hawana. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni mwizi. Ile Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maandiko yanasema mwivi aji ila aibe, aharibu, achinje na kuua. Shetani anakuja kuiba hivi vitu ili kuweza kuyashika maisha ya vijana. Jambazi, unapoambiwa maeneo haya kuna mwizi au kuna jambazi, na wewe umebeba madini, umebeba vitu vya thamani, unapaswa uvilinde. Yani ukisikia kuna jambazi na umebeba madini, kila wakati utakuwa attention kuhakikisha kwamba niko nikae sawa sawa, asije akatokea mwizi au jambazi atakayepola vitu hivi, utavilinda. Lakini vijana wa leo hizi hazina walizonazo, badala ya kuzilinda na kuzikumbatia na kuzificha, wanazimwaga hadharani kwamba shetani, ukitaka kuzichukua zichukue, ukitaka kuziacha ziache, hizo zikae tu hapo. Kwa leo nataka tuzungumzie mambo haya matatu ili kurejesha kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa vijana, kwa sababu kanisa linawategemea vijana, taifa linawategemea vijana, mnategemewa kwingi, lakini shetani hawezi kuwatumia wazee, na yeye shetani naye anataka kuwatumia vijana. Kwa hiyo kijana, unaenda wapi? Unaangukia wapi? Unaangukia mahali kwa kutumiwa na Mungu au unaangukia katika mahali kwa kutumiwa na shetani? Anachokifanya shetani sasa hivi, vijana ni kama debe tu tupu, mafuta yameshaibiwa. Lile debe la mafuta liko tupu, ukipiga hivi inapiga kelele. Amewaachia debe, lakini mafuta akachukua, nguvu akachukua. Ushindi na jeuri ya Samsoni ilikuwa iko kwenye nguvu. Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20 tutakutana na habari za Samsoni. Maandiko yanasema moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa amewekeza katika maisha ya Samsoni ilikuwa ni nguvu. Nguvu. Na kwa kupitia zile nguvu Samsoni aliweza kuwashinda Wafilisti. Kwa kupitia zile nguvu ambazo Mungu aliweka ndani mwake, Samsoni aliweza kuangusha majeshi ya Wafilisti na kufanya ushindi mkubwa sana. Lakini kama ilivyo kawaida ya shetani, mahali popote anapomuona mtu mwenye nguvu, anaanza kumuwinda. Nifanyeje? Nitumie mbinu gani niziondoe hizi nguvu? Tutumie ni kitu gani hapa ambacho kitaondoa hii nguvu na mamlaka iliyoko katika huyo mtu? Ngoja tusome hilo andiko. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha kwenye lango la mji. Kwa nini wanamvizia? Kwa nini wanamuinda? Sababu ana kitu.
Mwizi hamfuati mtu ambaye hana kitu. Majambazi hawaendi kubomoa nyumba au kumsimamisha mtu ambaye hana kitu. Ukiona majambazi wanakufuata, wamejua una kitu, wamejua una hela, wamejua una mali, ndio wanaoitafuta. Wafilisti wameshajua Samsoni ana nguvu, Samsoni ana mtaji, na kwa sababu ana nguvu za Mungu atafika mbali, maisha yake yatafika mbali. Shetani anajua vijana hawa Mungu kaweka nguvu ndani mwao, watafika mbali, ndoa zao zitakuwa nzuri, watoto wao watakuwa wazuri, uzao wao utakuwa mzuri. Shetani ameshachungulia kule. Sasa nasema huyu kabla hajaoa, huyu kabla hajaolewa, ngoja ni mtime ni wai niondoe hizo nguvu zake, abaki debe tupu. Ndio maana nakwambia miaka michache ijayo ndoa nyingi zitakuwa hazina watoto, hazitakuwa na uzazi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaiba. Shetani anawafuatilia mabinti sasa hivi. Mabinti wengi wanatoa mimba. Sasa utatoa mimba, utatoa mimba, utatoa mimba, utatoa mimba, siku unakuja kuolewa, mumeo ndo huyo, huna uwezo wa kushika mimba. Ndio maana hizi ndoa za 4G nazowaambia kila siku, unaenda Muhimbili, unaenda wapi, wanasema huyo hana uwezo wa kushika mimba. Baba wa watu wanajitahidi, jamani, hebu kazi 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 kazi, hamna. Mwaka wa kazi huu. Hapa kazi tu, hamna. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hamna. Tunaletewa wachungaji sisi kuombea, tunaomba, tunaomba, tunafunga, tunafunga, tunafunga. Haya jamani, nendeni sasa, mambo yatakwenda vizuri. Hamna watoto. Shetani alishachungulia, mimba zimetolewa, mirija imeshakufa, uzazi umeshaharibika kule tumboni, watoto waliotoka, mfuko hauna uwezo wa kutunza watoto tena. Shetani alichungulia. Maandiko yanasema, mstari wa 3, Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaling'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima unaokabili Hebron, akaenda akavitupa. Hebu fikiria mtu aliyekuwa na nguvu ya kubeba mageti yale ya zamani, sio mageti kama haya. Walikuwa wamefunga mageti, wakasema tumzuie Samsoni asitoke. Kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo, maandiko yanasema hakuhitaji watu wawili wa kumsaidia. Alienda akashika upande mmoja akang'oa ile vyuma, akaenda upande wa pili akang'oa lile geti. Alibebwi na mtu mmoja, Samsoni alilibeba mwenyewe na kuwaonyesha jeuri. Hakulitoa tu akalitupa hapo, akaenda akalitupa mlimani, ili kwamba hakuna mwanaume anayeweza kulirudisha pale. Kalibwaga mlimani huko akaondoka. Walipokurupuka asubuhi, wanakuta geti hamna na Samsoni hayupo. Sasa wakasema, mtu kama huyu tutampiga huyu, mtu kama huyu tutamshinda huyu, tutaondoaje zile nguvu? Aya, nikulete sasa pale kwa Delila. Mstari ule wa 5, wakakaa kikao. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze. Mstari wa 4 kwanza. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake anaitwa Delila. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu. Hizi nguvu zake zimetokana na nini? Tujue chanzo. Ukishajua chanzo cha ugonjwa, tiba inapatikana. Ukishajua chanzo cha nguvu zake, tutakuwa tuna uwezo wa kuzitoa. Asili hizi nguvu zake zinatokana na nini? Tujue chanzo. Mstari wa 5, wakamwendea wakamwambia, tumbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Sikiza na hiyo mstari wa mwisho, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Kwa hiyo kumbe hizi nguvu zinatafutwa ili huyu mtu apatikane, kwanza afungwe, na baada ya kufungwa ateswe. Ndicho shetani anachotafuta katika maisha yako. Anatafuta kujua siri ya nguvu zako Siri ya mafanikio yako, siri ya furaha yako, siri ya kumjua Mungu, siri ya kuchangamka kwako. Akishajua hiyo siri, afanye mbinu zake akufunge. Ndio maana vijana leo wengi wamefungwa. Kanisani hawaji, lakini kwenye shughuli zao kule nje, kwenye masherehe mpaka liamba, hakuna kusinzia hata tone. Lakini njoo kwenye maombi uone. Kwenye maombi vijana wanaomba au wanalala. Tukianzisha maombi uone vijana wataomba au watasinzia usingizi. Lakini wakiambiwa nenda kwenye muziki, nenda kwenye sherehe, jicho kavu mpaka asubuhi, asinzii mtu. Mwambie achukue Biblia asome dakika mbili tu, tena mbili nyingi, moja tu, mstari mmoja. Hii mineno nayo migumu hata haieleweki, anatupa kule. Alafu mpe simu, mpe simu achati. Saa 4 unaona kule kwenye WhatsApp pale juu panakwambia online. Saa 5 ukiangalia online. Saa 7 usiku online. Akikurupuka saa 8 usiku anaenda uwani. Kabla hajaenda uwani anawasha data, anaangalia nani yuko online. He, anachati, wangu hujalala mpaka saa hizi. Huyo huyo ambaye dakika moja ya neno ilikuwa inamshinda, lakini kwenye mtandao yani hata ile haja kwamba ngoja nimeamka nikajisaidia aendi. Anaweza akakaa pale nusu saa nyingine ameshikilia simu na hajaenda uwani bado. Alafu ndo anakumbuka baadaye kwamba ala, hivi kumbe nilikurupuka, ilikuwa naenda uwani, nimebakia kwenye simu hapo. Anakimbia uwani, anarudi, anaendelea na chatting kidogo, chatting kidogo, analala. 9 ameshaamka. Anavuta simu. Vijana wanalaga na simu kwenye mto pale. Kuna wengine anavuta na chaji kabisa, inatembea waya mpaka pale ili kwamba simu ibaki kwenye moto muda wote. Anaweka power bank pale isizime. Shetani anataka kujua asili ya nguvu ili akufunge, na akishakufunga akutese. Ndio anachotafuta shetani, kukutesa katika maisha yako, kutesa ndoa yako, kutesa familia yako, kukuharibia future, kukuletea majeraha, kukuingiza kwenye mahusiano upate mimba, uzae mtoto alafu babake amkatae, ubaki na jeraha. Kila anayekuja na akiangalia, siku hizi vijana wakiangalia una mtoto, nani anataka huo mzigo? Kila mtu anakaa pembeni. Shetani anataka akufunge, akutese, usiolewe, usioe. Vijana wengine hawaoi. Sisi tunawalazimu, wewe mbona uoi? Wewe mbona uoi? Akwambia muda wa Bwana bado, muda wa Bwana bado. Kumbe hana nguvu. Nguvu zishaisha. Sasa anaona nikioa binti wa watu nitamfanyia nini? Kijana mmoja alioa. Baada ya kuoa yeye na mke wake, zile huduma za ndoa akafanikiwa kufanya wiki ya kwanza tu. Wiki ya kwanza tu. Baada ya wiki ya kwanza hamna kitu. Mtambo umelika. Hauna kazi. Kazi yake kubwa ni kuleta tu ugali na dagaa na samaki, mama anapika, basi tunamshukuru Mungu, haleluya. Na kuimba nyimbo za tenzi, basi. Hamna kazi. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekusudia akufunge ili akutese.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne Saa 10 na nusu hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.